Serikali imeelekeza juhudi zake katika kufufua miradi ya ustawi wa chumi za bahari hasa ukanda wa Pwani. Akiongea baada ya kukutana na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro afisini mwake, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu ustawi wa chumi za bahari Bowen Kangogo alisema ukanda wa Pwani haujavuna vema kutoka kwa miradi inayolenga kuwasaidia wakaazi wa eneo hilo, hali iliyochangia kukithiri kwa uchochole miongoni mwa jamii za sehemu hiyo.
Kama vile mnajua kwamba wale wavuvi ambao wako bahari hii la Bahari la Hindi wanapitia changamoto mingi sana.
Mwenyekiti huyo aliendelea kusema kwamba wengi wa wavuvi wa sehemu hiyo wanakabiliana na changamoto sio haba, hasa wanapohitajika kulipa ushuru, akiongeza kuwa kuna aina kadha za ushuru zinazowalenga wavuvi hao na kuchangia mzigo kwao kuzimudu.
Changamoto ile wavuvi wanapitia hapa pwani, utaona kwamba kuna ile taxes mingi. Kuna taxes utapata KWS wako na taxes, Kenya Fisheries wako na taxes, wale county government wako na taxes, national government wako na taxes.
Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Maisori Marwa alisema walitumwa na bunge la kitaifa kutathmini hali ilivyo na kutambua mbinu mwafaka za kustawisha maeneo yaliyopakana na bahari Hindi.
Niwatie moyo wananchi kwamba sasa suluhu iko. Tusiwe na hofu kwamba mambo yataendelea jinsi yalivyokuwa yanaendelea. Mambo ya maleseni, mambo ya kuitishwa ada pale na pale, mambo ya kuitishwa hongo na hayo yote.
Gavana Mung'aro alitoa wito kwa wabunge watunge sheria ambazo zitawapa wavuvi uwezo wa kujikimu na kuwaondolea madhila wanapojitahidi kujikimu kupitia kazi zao.
Nataka sheria za kuweza kusaidia mvuvi, na pia hizi pesa zinakuja za KEMFSED na hizo mashirika yote ambayo si pesa za bure, ni pesa za mkopo wa serikali, ziwe zinaweza kufaidisha wavuvi wetu.
Gavana Mung'aro akiongeza kuwa pesa zinazoelekezwa ukanda wa Pwani zinapaswa kutumiwa kuwawezesha wakulima kuendeleza kilimo chao badala ya pesa hizo kupelekwa kwa miradi kama vile kustawisha miundo misingi, ijapokuwa pia ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi.
Badala ya kuja kujenga majumba, badala ya kufanya ukarabati wa maofisi, pesa hizo zitumiwe kununua vifaa ambavyo vitamwezesha mvuvi aweze pata nafasi ya kuvua kwa umbali ndani ya bahari zaidi.
Fredrick Wambua, Undugu TV.